Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya madini mageuzi makubwa sana yamefanyika, ikiwa ni pamoja na kuanzisha wizara mahususi ya madini, kudhibiti utoroshaji na usafirishaji wa madini ghafi nje ya nchi, kuanzisha masoko ya madini kwenye kila mkoa na kuongeza ushiriki wa wafanyabiashara wetu wadogo kwenye minyororo wa uchumi wa madini na kuwafutia ama kuwapunguzia viwango vya kodi. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, mwezi Julai 2017 tulipitisha sheria ya kulinda rasilimali za taifa, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017, ikiwemo madini. Na kushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa kupitisha sheria hii muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hakika mmeingia kwenye vitabu vya historia ya nchi yetu, na ninaamini vizazi hadi vizazi vitawakumbuka kwa kazi hii kubwa mliofanya chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Spika. Kupitishwa kwa sheria hiyo ndiko kumewezesha kwa mara ya kwanza Watanzania kumiliki rasilimali zao kwa nguvu za kisheria. Na sheria hiyo pia ndiyo imefanikisha kuanzishwa kwa kampuni ya Twiga Mineral Company ambayo serikali yetu inamiliki hisa asilimia 16 na kampuni ya Barrick asilimia 84. Na hali kadhalika kutolewa kwa malipo ya fidia ya dola za Marekani milioni 100 kati ya dola milioni 300 ambazo kampuni ya Barrick ilikubali kutulipa. Napenda pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kuunda kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza utoroshaji wa madini ya Tanzanite ambayo nayo ilitoa ushauri wa kujenga ukuta wa kilomita 25 katika mgodi wa Mererani ambao sisi serikali kwa sababu ni wasikivu tuliujenga kwa haraka sana. Kutokana na hatua Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa, sekta ya madini sasa imeanza kukua kwa kasi kubwa, ambapo mwaka jana 2019 iliongoza kwa ukuaji kwa asilimia 17.7 ikifuatiwa na ujenzi asilimia 14.1. Aidha, mapato yatokanayo na madini nayo yameongezeka. Mathalani, kwenye mwaka wa fedha wa 2018/19 zilikusanywa shilingi bilioni 346 kutoka shilingi bilioni 194 mwaka 1916/17. Kwenye mwaka huu wa fedha wa 2019/20 tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 470, ambapo mwezi wa Aprili 2020 pekee, licha ya kuwepo kwa tatizo la ugonjwa wa korona, tumekusanya shilingi bilioni 58. Haijawahi kutokea kiwango cha juu kabisa tulichowahi kukusanya kwa mwezi ilikuwa ni shilingi bilioni 43. Haya yametokana na kupitishwa kwa sheria mliopitisha ninyi waheshimiwa wabunge. Hongereni sana. Mafanikio mengine tuliyoyapata Mheshimiwa Spika ni kwenye sekta ya madini ni kutolewa kwa leseni 221 za uchenjuaji madini, leseni 4 za uyeyushaji madini smelting, na leseni 4 za usafirishaji madini refining. Vile vile tumetenga hekta 38,567 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo.
Na kuwapatia mafunzo wachimbaji wadogo wadogo 10,338. Kwa ujumla hivi sasa wachimbaji wadogo wadogo hawabugudhiwi. Mtakumbuka zamani wachimbaji wadogo wadogo waliendesha shughuli zao kama wakimbizi. Sisi tukasema hatutaki kuona wananchi wetu wakiwa wakimbizi ndani ya taifa lao. Na kweli kwa hatua tulizochukua tumeweza kujenga heshima kwa wananchi kwa kuwawezesha kutengeneza maisha yao bila bugdha.